Lazima tuhakikishe nchi yetu imetulia. Hakuna nchi inafanya maendeleo kama hakuna amani. Watu wanavurugana, huyu anatia watu hasira, huyu anadhalilisha wenzake, huyu anatukana, huyu anafanyaje. Tukifanya hivyo hatutafanikiwa, hatutoboi. Na niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, tusichoke kuandaa maudhui ya kuhamasisha amani na utulivu wa nchi yetu. Tukifanya hivyo haya mambo yote yanawezekana. Nataka niwaambie jamani, Wakinga wanasema the sky is the limit. Hakuna kisichowezekana. Kufikia uchumi wa dola za Marekani trilioni 1 inawezekana. Waliofika huko ni binadamu, wana vichwa, wana mikono kama sisi na wana akili kama za kwetu. Lakini sisi tuchague. Tumekubaliana kwamba sasa tujielekeze kufikia kwenye hatua hii, ama tunataka tuwe tunakesha majukwani tunabishana. Huyu anasema hiki, huyu anasifia wazungu, huyu anasifia nani. Yaani wewe kabisa unakaa kwa Watanzania, unakwenda yaani wewe umeanza mkutano mwanzo mpaka mwisho unasifia nchi moja iko Ulaya huko. Badala ya kuhamasisha ndugu zako wapambane na changamoto walizonazo, tusonge mbele. Dosari zipo, hata Ulaya dosari zipo. Dosari ndio maana tuna sheria. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Dosari zitakabiliwa kwa mujibu wa sheria. Lakini lazima maisha yafanyeje? Yaendelee. Hatuwezi kila siku tukawa tunaweka Watanzania kwenye tension. Kila siku Watanzania wako kwenye hamaki, kuandamana, tutavunja, tutachoma, tutafanyeje? Hatutafika kwenye dira. Yaani tukifanya hivyo hatutafika. Tutaathiri uchumi wa nchi, tutaathiri uchumi wa mtu mmoja mmoja, na mwisho wa siku majuto atakuwa ni nini? Ni mjukuu. Ni lazima tukubaliane kwamba tuna ndoto hizi kubwa, tuna mipango hii mikubwa, nchi yetu lazima itulie, tuweze kusukuma kete moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Tunaye rais, kiongozi wa nchi. Kiongozi ana viongozi wanaomsaidia. Tusikilize serikali, tukosoe pale ambapo pana dosari na hatua zitachukuliwa. Na mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, pale mtakapoona pana dosari andikeni. Mkiandika upande wa serikali tutachukua, tutafanyia kazi. Sawa? Lakini kukiwa na dosari, suluhisho lake sio kuleta fujo. Hivi wewe Mwaikenda nyumbani siku ukishindwa kupeleka nyama, watoto ukifika pale wakupige vibao. Ndio hivyo, si ndio maana yake? Sasa maana yake inaonekana kama vile Tanzania ikiwa na dosari basi haifai kuwepo. Haiwezekani. Hata huko kwenye nchi za wenzetu pia ziko dosari, lakini dosari zikijitokeza hatua zinachukuliwa, zinatatuliwa na maisha yanasonga mbele. Maelezo yamekuwa marefu, ndio. Tumalizie.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana. Nina mambo mafupi sana mawili. Moja, umetueleza uzalishaji kuongezeka ikiwemo uzalishaji wa vyakula na vitu vingine na mashamba ya miwa. Lakini tunaona masokoni bei ya sukari inaendelea kupaa. Nini tatizo? Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, sio utaratibu wako ambao tumeuzoea. Hujawahi kuwa mtu wa mafumbo kwa kila jambo. Hawa unaotuambia hawatawaambia ni akina nani?
Hawa ambao hawatawaambia ni kina nani? Ni ambao sitawaambia. Sipendi niwe mjadala kwa mtu mwingine. Mimi ni msemaji mkuu wa serikali. Lakini ni msemaji mkuu wa serikali ambaye ninasimamia sekta ya habari na kijua kinachojitokeza, na nisingependa nikitoka hapa mtu apate ajenda ya kuzungumza. Lakini Watanzania wanawasikia, wanachokisema wanakisikia, na mimi naamini hata wewe umenielewa. Umenielewa na libaki hivyo. Cha msingi wale wanaoambia mambo yasiyofaa wapuuzwe. Tujielekeze kwenye mambo ya msingi ya kujenga nchi yetu. Umezungumza habari ya bei ya sukari. Sio bei ya sukari peke yake. Karibuni wote mtakumbuka kutokana na athari za vita ambazo zimesababisha shida kubwa sana kwenye mnyororo wa bei za bidhaa duniani. Kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta, bidhaa mbalimbali duniani zimepanda bei. Kwa tumepata changamoto kubwa kwenye bidhaa nyingi ikiwemo sukari. Sio sukari peke yake. Nyingi zimepanda kwa sababu hizi ni bidhaa ambazo usambazaji wake unategemea sana usafirishaji. Na usafirishaji ukishakuwa wa gharama kubwa kwa namna yote, na bei zitafanyeje? Zitabadilika.
Ziko sababu nyingine pia ambazo zimechangia, lakini habari njema kwetu sisi Watanzania ni kwamba tumepiga hatua kubwa katika uwezo wetu wa kuongeza uzalishaji wa sukari. Tumefanya uwekezaji mkubwa, nilisema katika mkutano uliopita, katika viwanda vyetu vilivyopo Kilombero. Tumefanya uwekezaji mkubwa Mtibwa, tumefanya uwekezaji mkubwa TPC, tumefanya uwekezaji mkubwa Mkulazi. Hivi karibuni tutafika tani 600,000 za sukari, ambayo ndio mahitaji yetu. Tunayo sukari nyingi itakayokuwa inazalishwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tukiwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha sukari ndani ya nchi, pia na hizi changamoto za bei zitapungua. Na niwatie moyo, ndio maana nimezungumza habari ya uzalishaji wa sukari, uzalishaji wa miwa. Niwatie moyo wakulima wetu, endeleeni kuchapa kazi. Maana wakati mwingine, kwa mfano Kilombero pale umefanyika uwekezaji mkubwa ambao tuna wasiwasi inaweza ikafika wakati miwa ikawa haitoshi kutoka kwa wakulima. Kwa tuendelee kuongeza uzalishaji wa miwa, tuwe na miwa ya kutosha ili tuweze kuzalisha sukari ya kutosha kwa ajili ya Watanzania. Ndugu zangu, mmemaliza? Basi mimi nawashukuru sana, niwatakie kila la heri. Nawashukuruni sana TanTrade kwa kuja, niwakaribishe wote.